Malkia Karen ambaye ni mtoto wa mtangazaji Gardner G Habash, jana aliweza kuulizwa maswali kadha wa kadha kuhusiana na kuzaa pamoja na Diamond, na wengi walikuwa wanasema kwamba ujauzito huo inasemekana kwamba ni wa Simba. Sasa tunaona issue hii imeweza kumfikia Zari bwana, au sio? Na tunaona Zari kama Zari ni kwamba ameweza kutuma timu yake kuweza kujadili swala hilo, na pia inawezekana kabisa pengine kwa namna moja ama nyingine tetesi hizi zikawa pengine zimemfikia. Sasa kitu ambacho kimehappen ni kwamba timu Zari wameweza kuweka hii issue ya Malkia Karen kuulizwa swali kwamba mmoja alimuuliza ni kweli umezaa na Diamond? Yaani je, kweli umezaa na Simba? Malkia Karen akaandika hapana. Sasa mmoja akaandika leave my papa alone, yani mmemuona ndo mgawa mimba kwa Slay Queens, kwamba mnamuona Diamond ndo kutoa mimba kwa Slay Queens au vipi? Yeah, sasa hii issue kidogo imewafikia timu Zari bwana, na inaonekana kabisa kwamba kumkera Zari. Mmoja akasema hajasoma lesson na dada zenu wawili Pugi na yule wa He Will Wife Me Shaka, kwamba inaonekana hajasoma yani hajapata somo kutoka kwa Tanasha pamoja na Hamisa. Mwingine anasema papa has seen days. Mwingine anasema kwamba naona kaka yako uoga umemshika, anakwepa kwepa. Obeto na Pasati wamemtu. Haya bwana. Mwingine andika kaka yako hatari sana. Mwingine kaandika this is too much. Mwingine andika Father Abraham, Father for all nations. Mwingine anasema another what want attachment, kwamba yani mtu mwingine pia anataka kujiattach. Mwingine anasema kwa kweli hawa vilandage wameshamuona sasa. Mwingine anasema amuache kabisa, mbegu za bure kabisa, kulea utalea mwenyewe. Hata mimi nilijiuliza hivyo, who is she? Huyu ni Malkia Karen. Sasa issue hii inaonekana kabisa kwamba kufika kwa timu Zari, au sio? Na tunaona wengi wanasema kwamba wamwache Diamond. Kitu kama hicho sio kweli, kwa sababu wengine wamekuwa wakizusha habari hizi katika mitandao ya kijamii, na tunaona Malkia Karen yeye mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram tunaona aliweza kuambia watu wamuulize maswali, na wengi wamekuwa wakimuuliza kuhusiana na issue nzima ya kuzaa pamoja na Simba, na tunaona maswali yalikuwa ni mengi sana. Sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba yeye mwenyewe hizo skendo anakataa kwamba hakuna kitu ambacho hakuna ukweli wowote kuhusiana na hilo jambo, kwa sababu yeye anamjua baba mtoto na wengi wanatamani kumjua baba mtoto, lakini yeye amekuwa akificha. Yeye amekuwa akificha, na tunaona kabisa kwamba hataki kabisa watu wafahamu ni nani ambaye anahusika na huyo mtoto. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakishangaa kuhusiana na issue nzima ambayo inaonekana kutokea katika mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi wanasema kwamba inawezekana Diamond alitembea pamoja na bidada hapa, alafu mwisho wa siku akabeba ujauzito. Lakini sasa shida inakuja vipi? Ni kwamba baadaye ni kwamba Diamond hajazungumzia lolote kuhusiana na hilo jambo, na pia na Malkia Karen pia ameonekana kuficha, lakini lisemalo lipo, pengine inawezekana wakawa kweli wameoana, no walitembea, lakini pia pengine labda huo ujauzito ukawa pengine ni wa Simba, lakini bado iko chini ya cover na bado ni tetesi zinasemekana kwamba inawezekana ikawa ni hivyo, lakini familia imekaa kimya na wala haijazungumza chochote kuhusiana na sakata zima la yeye Malkia Karen kweli mtoto ikawa ni wa kwao. Lakini sasa tunaona bado wamemficha mtoto sura, na pia tunaona mambo yamezidi kuwa mazuri. Lakini sasa tunaona timu Zari wameonekana na wenyewe kumtetea, kwamba hichi kitu kinawezekana kisiwe cha kweli kabisa. Na kingine ni kwamba Diamond ana yani Wasichana wengi sana town wamekuwa wakihusishwa kutoka naye kimahusiano, na tunaambiwa kwamba anatoka na mastaa wengi sana wa Bongo. Sasa tunaona issue ya Malkia Karen ni ya muda mrefu sana, na tunawahi tushawahi kuona waisha kupiga picha pamoja, na ni kitu ambacho hata baba yake alishawahi kufanyiwa interview. Nazungumzia baba yake Malkia Karen na kusema kwamba yeye hicho kitu hapana wala hafahamu, lakini kama itatokea nafasi labda pengine labda kuongea na Diamond wanaweza pia kumuuliza, lakini hadhani kitu kama hicho kuweza kutokea. Kwa hiyo ni watu ambao wanaheshimiana sana, lakini kingine ni kwamba watu wengi wamekuwa wakimnyoshea sana vidole Diamond kwamba yeye ndo atakuwa mhusika mkuu wa mtoto huyu, kwa sababu tunaona alikuwa na mahusiano na Tanasha, Hamisa Mobetto, Zari, huko kote amepata watoto. Kwa hiyo tunaona Malkia Karen sijui stories zimeibukia wapi, lakini bado watu kwenye vichwa vyao bado kitu hiki ni kama wanajaribu kufahamu, je, kutaka kujua kwamba je, ni kweli Diamond ametembea na Malkia Karen? Malkia Karen naye pia ni artist, lakini kingine ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara, lakini pia ni artist, na pia naimba, ana ngoma kali, lakini tunaona hiyo tetesi ameweza kuificha na kusema kwamba hakuna kitu kama hicho. Ukija kwenye page yake ya Instagram hajaposti mtoto, na tunaona ya mwisho, posti ya mwisho aliweza kuweka kwamba ni muhimu kumwona daktari pale unapogundua kuwa ni mjamzito, au sio? Kwa ni kitu kama hicho. Kwa hiyo nadhani bado hajajifungua, kwa hiyo mambo yanaweza kuwa mazuri, au pengine inawezekana akawa amejifungua. Ila kuna taarifa nipata kwamba tayari ameshajifungua mtoto, na inawezekana kabisa mtoto akawa pengine akafana pengine na Simba na vitu kama hivyo. Tunakumbuka wimbo wake aliotoa wa unaitwa kwa jina la Haja, ambapo tunaona alikuwa ameimba huku akiwa mjamzito. Ni kitu ambacho ni kizuri, aliimba huku akiwa ni mjamzito, na ni wasanii wachache sana, na ni wasanii wachache sana ambao wanaimba au sio, wanaimba huku akiwa wajawazito. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji wangu, una lipi kuhusiana na Zari kuingilia sakata la Diamond pamoja na Malkia Karen, na una lipi la kuzungumza? So drop comment yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment ili kuweza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.